Crazy Rocket now available on PMBet.
Unatutishia amani dada.
Ah, mambo Betha.
Mambo ya pinki pinki. Kuanzia raba hiyo.
Hapana.
Unaona jinsi hiyo, jezi, leso, kibanio. Unaona unampata usimwache.
Hawezi kuacha.
Mashallah anajitahidi.
Betha, nimechoka.
Mwambie I love you kwanza kabla tujaanza.
Popote alivyo nampenda, nikimwambia I love you atateseka.
Acha.
Nenda.
K Lynn, tuzungumzie mechi ya leo kwa namna ambavyo umeiona. Young Africans ya leo umeionaje?
Mechi ilikuwa yetu, makosa ya kibinadamu umeona yametokea. Goli tulopata sisi ndo goli walopata wao, the same same scoring. Lakini what I believe, tuna mtu mmoja ambaye tutakuja kumaliza naye hapa nyumbani, Jessica Blee. Na naamini tunavuka.
Mnavuka mpaka
Yeah, tunasubiri tu mechi ya wao wanaocheza waumane, alafu tuone inakuwaje. Lakini what I believe, ambaye nimebakiza kumalizana naye hapa, nitachukua point kwake.
pointi kwake.
Haina mechi yenyewe leo ilikuwa ni ya kwetu. Umeona tu kuna baada ya kupata goli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili haina uchezaji, ni kama tukawa tunalinda lile goli. Wakati ilikuwa inatustahili kuendelea kupress. Ulikuwa unaona wao wakipata mipira wanacheza long ball. Lakini ukiwapelekea pressure mipira mingi kipindi cha kwanza walikuwa wanapoteza kwa namna ambavyo tulikuwa tuna press. Ile kulinda kwetu goli ni kama imetuadhibu, na huo ni ukweli. Hakuna labda mtu anayekataa akatae kwa macho yake aliona. Lakini kwa mimi kulinda goli ni kama imetugharimu. All in all, Betha, huu ni mpira, afu mpira
Mbona unaongea kinyonge K Lynn, sijakuzoea hivi.
pale ambapo unaona hapa na style kushinda alafu haushindi hata kama ni wewe. Inauma. Hii swala muulize mwanaume kapeleka dem ghetto alafu amshughulikie.
Kasheshe.
Nauma sana.
Inauma sana. Sasa hesabu hapa zikoje? Mara baada ya kupata alama moja.
Ah, sisi hatuhesabu. Betha, mimi sihesabu. Mimi na 5.
Una tano.
Mechi tunaoisubiri wakidraw wana 3 wale.
Tatu.
Sasa nani anaondoka?
Unaondoka wewe Ngasi.
Nyepesi kabisa hesabu.
Kuna watu wanasema wanavuka lakini hawana alama.
Hao watakuwa na mashetani.
Na mtani wako kesho anacheza K Lynn. Ukimtazama matumaini alionao ni makubwa sana, pengine anaweza kabadilisha lolote kwenye mpira.
Betha, mimi nimzungumzie mtu ambaye hata IOU hawezi kuitamka, sidharau.
Si uzalendo K Lynn?
Uzalendo upi hivi?
Uzalendo Tanzania huo.
Uzalendo vibataumiza, nasikia wameshangilia kidogo afe baada ya goli kurudi. Uzalendo gani? Nilitamka hapa wakati tumekuja kucheza na Farabati, nikakwambia tuwai.
Nakumbuka.
Na hii kesho Betha, sema mimi nakujua utabaki kwa ajili ya Azam, lakini nitakupa matokeo mapema sana. Mnyama anakufa.
Mnyama anakufa.
Yaani
Mbona umeongea kiujasiri sana hii?
mnyama anakufa. Na kufa kwake kama akitoka toka kapigwa moja.
Kapigwa moja tu.
Yaani hapo ndo kachomoka kapigwa moja.
Kwa Yanga peke yake ndo anavuka.
For my side naomba all the best, naiombea Azam, naiombea Singida, hao wengine watajua lolote liwakute.
Lolote liwakute.
Sasa vipigo tu viendelee.
K Lynn, una huruma. Sura sio roho.
Huruma bwana. Sasa huruma mchezaji una nakuoneaje huruma Betha?
Kwa mabusta yale ambao wameyasajili lakini
Mabusta mambo ya shanga, busta gani? Una tena Mwarabu ukimvalia shanga anakupakia mafuta tu.
unasema eti utamaduni tu ule. Wewe. Shukrani K Lynn.